Wapendwa wana na binti za Mungu, ninawasalimu wote mahali popote pale mlipo. Ninayeongea nanyi ni mchungaji Daktari Daudi Ndekeja kutoka katika chuo cha Bugema University katika nchi ya Uganda. Nawasalimu wana wote wa Mungu wa Global Family Net Conferences mahali popote pale mlipo ulimwenguni. Nawasalimu Advent Family Friends, ninawasalimu marafiki. Mimi na nyumba yangu na mahali petu pa kazi hatujambo, tunaendelea na kazi ya Mungu. Penda ukaribishe katika neno fupi asubuhi ya leo tunapokuwa tukiendelea na mikutano hii, wakati wakufunzi wetu wakiendelea kurusha masomo mbalimbali, nyimbo mbalimbali, wakati watu wa Mungu wakiendelea kutoa masomo na tukiendelea kuomba na kuombeana. Mniombee nami ndugu yenu, mniombee nami nawaombea sana na nyumba yangu, mniombee nami katika kazi hii, mniombee nami na muwaombee na watumishi wenzangu wote tunaofanya kazi pamoja nao. Katika neno la Mungu tunasoma katika kitabu cha Danieli. Baba wa mbinguni, tumulikie, tuangazie katika neno hili kwa jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na mstari ule wa 4, Biblia inazungumza sura ya 6 tu ichukue yote. Sura ya 6 ni habari inayoweza kukugusa na kukusaidia na kutia moyo. Hapa ni wakati mfalme Dario alipoamua kupanga utawala wake, akaweka mawaziri, akaweka wakuu wa mikoa, akaweka wakuu wa wilaya katika ufalme wake, akahakikisha kwamba ameweka watu makini katika serikali. Mojawapo ni Danieli, akamweka kuwa waziri wa mambo ya fedha, akamuweka kuwa mtaalamu wa mambo yote ya uchumi wa nchi. Biblia inasema ya kwamba wengi hawakufurahi. Fungu la 4 inasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu, fungu la 5, endelea kusoma, wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale wa mawaziri na wa maamiri wakakusanya pamoja mbele za mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na maamiri, madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuiweka amri ya kifalme na kuipiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale, na ile marufuku ikawekwa sahihi, ikagongwa muhuri. Biblia inasema Danieli alitafutwa sana. Kuna watu waaminifu katika ulimwengu, ndugu zangu. Wengine ni wafanyakazi katika sekta za serikali, wengine ni watumishi katika makampuni, katika mashirika, katika biashara zenu. Tunafanya kazi katika utawanyiko wa uso wa dunia. Naweza kukuambia kwamba umekuwa mwaminifu, usifikiri wote wanafurahi. Unafanya mema, usifikiri wote wanashangilia. Unatenda mema, usidhani wote watakupigia makofi. Unafanya wema kwa roho yote, umejitoa muhanga, sio wote watakaweza kufurahia. Shetani ana wivu, shetani ana roho mbaya, naye atatafuta kila namna kukusanya watu, kukusanya wataalamu, kukusanya wajuao kusema na wenye uwezo wa kutunga hila. Atakusanya na kukutendea vikwazo vya kila namna. Anatafuta kukuporomosha, kukuangusha na kukusukuma chini na kukukanyaga na kukumaliza kwa upanga wake. Danieli akatendewa hilo, wakafanya maazimio na shitaka likaletwa kwa mfalme, hati ikaletwa kuwekwa sahihi. Mfalme kwa kuona naye analinda mahusiano yake na mataifa mengi na watu na viongozi wake, alichokifanya mfalme akakubali tu yaishe, akatia sahihi, hakujua kitakachotokea. Lakini alipogundua ya kwamba Danieli ndiye mtafutwa, Biblia inasema alihuzunika sana.
Alienda akalilia Mungu wake ya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuingilia kati. Danieli pia naye alipoyapata maneno haya, neno la Mungu linasema ya kwamba Danieli hakupiga yowe, Danieli hakupiga kelele, Danieli hakufanya neno lolote lile. Fungu la 10 linasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa musahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika, wakatoa taarifa, wakamshtaki, wakapeleka taarifa kwamba Danieli akamatwe. Na kweli neno la Mungu linasema mfalme akamuita Danieli, naye Danieli alipoletwa wakakaza wale watu lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri kwa kinyongo, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba kwenye zoo, mahali ambapo simba walichungwa, wa simba wa mfalme. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Ndugu zangu, likaletwa jiwe kubwa likawekwa mdomoni mwa lile tundu la simba, na mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Mfalme akaenda nyumbani kwake, naye akakesha usiku kucha, akafunga na kuomba, na vinanda vikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukaondoka. Asu mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli, akasema kwa huzuni. Mfalme akaita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa, simba hawa, simba wale wa ndani na simba wa nje, simba hawa wa nje na simba wa ndani amekuponya? Simba, unaishi katikati ya simba mwanadamu, unaishi katikati ya simba. Wanadamu wanageuka wanakuwa simba, simba kabisa. Simba anaweza kukurarua, anaweza kuwa ni mtu mwema leo, kesho anabadilika. Watu waliokuwa unacheka nao wanajaribu kugeuka kabisa, wanakuuza, wanakupigia debe, wanakutengenezea diri, wanataka kukumaliza. Simba, simba. Lakini Bwana aonaye katikati ya tundu la simba wa ndani na wa nje akamwokoa nabii Danieli. Biblia inasema Danieli akasema, akafunua kinywa akasema ya kwamba Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amewafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu la simba. Ndipo Danieli akatolewa mzima mzima, wala hakularuliwa, wala alikuonekana kovu lolote. Mfalme akaamuru nao wale watu simba wa nje, wanadamu wenye hila, wakakamatwa na wake zao na watoto zao, wakatupwa humo ndani. Na ndipo mfalme akaandika katika nchi yote ya kwamba apewe heshima mfalme, apewe heshima Mungu wa Danieli, maana aweza kuokoa katikati ya makano ya simba. Ndugu zangu, tunapoishi katika ulimwengu, tutapitia katikati ya matundu ya simba mara nyingi. Tutapitia katikati ya simba wanadamu, simba matatizo, simba magonjwa. Tutapitia katikati ya simba uchumi, simba ndoa gagara, simba ya mahusiano, simba wa kila namuna, simba wa kila shida. Tutapitia katika simba wa siasa, simba wa siasa. Kuna nchi ambazo zinaendelea na uchaguzi, kampeni zinarindima kila mahali, watu wanamenyana. Kuna simba wanaandaa mikakati ya kila namuna kwa meza wenzao. Napenda nikwambie, hakuna sababu ya kutaharuki, hakuna sababu ya kumangamanga, hakuna sababu ya kupiga kelele, hakuna sababu. Ingia chumbani mwa Mungu wa mbinguni ukamwambie, naye Bwana asikia mahali pa siri. Piga magoti, mwambie Mungu wa mbinguni, simba wa nje na simba wa ndani watatawanyika. Simba wa ndani ya nyumba na simba wa nje ya nyumba yako, simba wa mahali pa kazi na nje ya mahali pa kazi, simba wale ambao shetani anawaandaa Watararua, watawararua, rarua hao hao ambao wanatafuta kutengenezea dili, wanataka kukuuza katikati ya ulimwengu. Napenda nikutie moyo mtumwa wa Mungu, napenda nikutie moyo mtumishi wa Bwana, ya kwamba Baba wa mbinguni, Mungu ni yule yule aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Yesu Kristo ni yule wa jana na leo na kesho, hajabadilika, hajaenda likizo, alikufa akafufuka, yuko hai, yuko anaangalia mambo yanaendelea katika mataifa ya ulimwengu. Mungu akubariki, akutie nguvu, akutie moyo, akushikilie na mkono wako. Unapoona ulimwengu unatikisika, unapoiona nchi inatikisika, unapoona mataifa yanatikisika, unapoona mji umetishiwa amani, unapoona mataifa yanasukasuka na mikakati inasukwa na mambo yanakuwa magumu. Kipindi cha korona watu wanaumia na kulia. Anapotokea simba korona, na yeyote atakayekuwa ni simba wa kuangamiza roho, piga magoti na Bwana wa mbinguni atafunga vinywa, nasi tutatoka katikati ya simba. Mungu atubariki. Tuendelee kuomba, endelee kuomba katika kipindi hiki. Ni kipindi cha maombi. Na waitisha ndugu zangu, tusonge mbele, tusonge mbele, tushikamane mkono, tupigane simu, tutumiane hii message, ipeleke, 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 ikamtie moyo anayelia aliyetupa katikati ya simba. Bwana atamlinda na makano ya simba. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Na tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, shie milele na milele, tunakushukuru katika siku ya leo unapokuwa umetupatia siku ya kwamba tuje mbele zako katika neno, tuje mbele zako katika kuomba. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni kanwa la simba, ulimwengu ambao una simba wa kila namuna, simba wa magonjwa, simba wa mawazo, simba wa vita, simba wa migogoro, simba wa kisiasa, simba wa uchumi, simba wa magonjwa, simba wa kila namna, simba wa dhambi, simba wa dhambi. Shetani anatafuta kila wakati kutusukuma katika dhambi akatuangamize. Simba anaunguruma kila mahali. Kristo, ingilia kati ukatuokoe katika makano ya simba. Naombea watumishi wa Mungu mahali popote walipo, Global Family Conference, kwa bariki wanaume na wanawake na watumishi wa Mungu kwa bariki. Naombea mataifa yanayoendelea na uchaguzi. Taifa la Tanzania ukaliangalia na kulipatia amani. Taifa la Kenya ulipatia amani, taifa la Uganda ulipatia amani, na mataifa mengine yanayozunguka katika ulimwengu, na mataifa ya Ulaya, mataifa ya Marekani, mataifa ya Afrika, mataifa ya Asia uyapatia amani. Tunapoelekea katika miaka hii, ulimwengu umejaa simba kila namna, wanatafuta hata mwenye kweli. Okoa roho za watumishi wako baada ya maisha haya, tukaribishe katika ufalme wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tuseme amina. Amen, amen, amen.